Yeah.
Nilitoka 2021.
2020. So umekaa huko 3 years.
Yeah.
3 years umekaa majuu. Hey. 3 years bila kuona mpoa.
Mm.
Kwa hivyo the time uliacha wife na mtoi na ball, nini wazazi wake walikuambia wanataka mahari.
Eh, waliniambia. Sasa ndio hiyo ndio kitu kingine imefanya nikuje.
Mhm. Ala, yani uoneshane upendo.
Mm.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Hello guys, aseni, hope mko poa. It's your girl TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. Remember to subscribe, pia mcomment, pia muweze kushare. Thank you for your support so much. Thank you guys. Tunaelekea 60K subscribers tufike 100K. Thank you so much kwa upendo wenyu na wapenda tena tena sana. So guys, as you can see, mkiniona leo niko hapa airport. Yeah. Mkiniona airport mnajua nimekuja kufanya nini. There's a person mwenye alini text kanaambia Trish, amenitafuta kanaambia Trish, nakuja date fulani, siku fulani, nataka uweze kuja kunikujia. Nataka kusurprise mpoa wangu, nataka kwenda kuweza kumsurprise, kuweza kwenda kumuona, ni venye nimemiss sana. So guys, nikafika airport niweze kumchukua ili tuweze kwenda kusurprise mpoa wake, hata mpoa wake. Hata kama uko hapo guys, nataka pia nikukujia hapo, just hit my number, nitakukujia. Yana kila kitu itakuwa sawa na itakuwa poa guys, na thank you so much wenye walifuatilia pia story ya Becky. Becky aliweza kusaidika na kila kitu ikakuwa poa. So guys, tunaweza kuendelea kumgoja tuweze kuona venye mambo yatakuwa. Na guys, msisahau pia kusubscribe na pia muweze kucomment na pia muweze kushare. Na wote wenye wana subscribe channel yangu nawapenda tena tena zaidi. Na guys, wewe ukiwa hapo, ukiwa Gulf, ukiwa hapo unataka loyalty test, just hit my number, nipigie uniambie Trish, niko na mpoa wangu nataka tumsanitize, nataka tujue tuko wangapi. Yeah, ni poa kujua mko wangapi. So guys, mkitaka hivyo pia namba yangu iko pale, muweze kunipigia tuweze kunisanitize. Tuna sanitize mitaa, tunasafisha kila kitu inakuwa poa na inakuwa shwari kabisa. So guys, stay tuned tukiweza kuendelea kumgoja na kila kitu itakuwa poa kabisa. Thank you. Guys, ni kama nimeweza kuona ni kama ni yeye pale, so ndio nataka tuende tumchukue, ni kama ashafika. So guys, tuendeni na nyinyi tuweze kwenda kumchukua, tumuulize kumekuwaje huko penye ametoka Germany. By the guys, ametoka Germany. Yeah, ndio nataka kwenda kumuuliza Germany kukoaje. Kama si hatujaisafiri but one day tunakuja huko Germany, tutatembea kote. Ama ni aje guys? So guys, ndio tunaenda kumchukua. Yeah. Ndio yule amekaa pale anatungojea. So ndio tunaenda kumlaki. Yeah. Hata ukinitaka hapo nataka Trish akukujie. Niko. Yeah. Niko hata ukitaka saa ngapi, saa 10, 5 asubuhi. Saa yenye ndege yako inashuka, I'll be there waiting for you. Yeah. So tuende tumchukue. Yeah. Hi. Mambo?
Poa.
Oh, sasa tunaweza teremka.
Mm.
Yeah. Mambo?
Poa.
Umekuwa aje?
Nimekuwa tu poa.
Umekuwa poa?
Eh.
Germany kuko aje?
Jamani kuko tu sawa kaa Kenya.
Lakini ni kupambana.
Kwa mara
Yeah. Hiyo ndio poa. Hope sijakuweka.
ah ah. Nimefika tu saa hii hata.
Eh, kwa hivyo nimefika right on time.
Yeah.
Ah, hiyo ni poa. So hapa ndo I think hapa tunaweza acha tuweke, acha nisimame pale.
Mama hapo. Ni siku gani? So, unaweza ambia sasa unaitwa nani?
Mimi naitwa Fidel.
Oh, Fidel. Yeah, guys, Fidel aliweza kunitext.
Yeah.
Akaweza kuniambia anataka kuja niweze kumkujia hapa airport na nikaweza kufika. Ama ni aje Fidel?
Eh, ni kweli.
So Fidel, uliniambia uko na mpoa.
Mm.
Ehe. Mpoa kwa aje?
Wako tu sawa.
Eh.
Eh, unajua na video calling tu naye najua ako fine.
Video call na mbona ulinitafuta sasa?
Unajua siku nataka akuje animeet, nilikuwa nataka sana ni surprise.
Oh. Oh, but anajua unakam leo.
Eh, unajua na kam leo.
Lakini uko unataka kumeet.
Mm.
Ulikuwa unataka umsurprise.
Eh, kwa nyumba.
Okay.
Eh.
Na by the way, jamani kumekuaje?
Jamani kumekuwa tu sawa.
Mhm.
Eh, kwa poa kabisa.
Uko poa? Kabisa?
Ah.
Kazi huko iko aje?
Kazi iko fresh.
Mhm.
Mm.
Yeah. So mmedate na mpoa for how long?
Tumedate naye for 4 years.
4 years.
Yeah.
Na ulitoka Kenya when?
Nilitoka 2021.
2020. So umekaa huko 3 years.
Yeah.
3 years umekaa majuu. Hey. 3 years bila kuona mpoa.
Mm.
Hey.
Kazi ni kumvideo call tu.
Na sasa kazi tu ni kuongea naye kwa video call, video call.
Eh, video call.
Yeah.
Mm.
Hiyo ndio imekuwa tu kazi.
Mm.
So wewe lakini oh, ulikuwa huko majuu kazi. Ulikuwa unafanya job gani?
Mm. Nilikuwa nafanya mechanic.
Mechanic.
Mm.
Oh, hiyo ni poa. So umekuwa tu mkivideo call na msupa.
Eh.
Hakuna like hata hujai sema hata leo hata nitoke nikuje.
Nimekaa hizo miaka zote tukivideo call na yeye tu.
Sasa umesurvive aje? Najua kuna mtu anasema mimi siwezi kaa 3 years.
Ah, unajua ni kazi sasa inalazimika tu.
Nalazimika tu uende kazi.
Eh.
Na yeye haja mingi akwambie baby umekaa sana.
Yeye uniambia akiniambia amenimiss sana namwambia sasa itabidi nigojee tu nitakuja siku moja.
Eh, na like mko na mtoi, mko na vitu kama hizo.
Eh. Unajua sasa nikienda nilimwacha na ball.
Oh my God.
Eh.
Hata kumwacha kama amejifungua. Guy.
Aje,
Aki Fidel. Au like ungemwacha hata kama amesha zaa ama kazi ilijiita hiyo time ukaamua utoke.
kazi ilikuwa emergency, sasa ikajiita singeachilia kazi.
By the way ungeachilia kazi, that is good.
Mm.
Lakini sasa okay, that mean like unajua ukiitwa mahali kazi unatokanga mbio. Ulimwacha aje? Hiyo reaction yake ilikuwa aje?
Eh. Alikuwa hakuwa anataka niende, si ati nini. Eh, lakini sasa ilibidi tu.
Alikuletanga airport?
Eh, nilikuja naye airport.
Eh.
Akaniacha nikaenda.
Hey.
Mm.
Na sasa okay, by the sahii ameshazaa, si ndio? Kama mlimwacha sahii ameshazaa, sahii mtoto hata ni mkubwa, mtoto hata anakujua kweli.
Eh, shaza. Mm. Namuonanga tu kwa eh.
Oh, kwa video call. Lakini sasa unajua, lakini unarudi huko tena ama?
Sana kuja huku nikae kitu kaa 2 months alafu nirudi.
Eh.
Mm.
Oh, unarudi huko tena. Okay. So mama unakuja ukae tena, you go back.
Yeah.
Hey, hutaki kukaa Kenya na bibi?
Unajua kwanza sikuwa nimenimari. Sasa unajua sasa juu ya mtoto, wazazi lazima watake ni mahali niwapelekee.
Oh.
Mm.
Kwa hivyo the time uliacha wife na mtoi na ball, nini wazazi wake walikuambia wanataka mahari.
Eh, waliniambia. Sasa ndio hiyo ndio kitu ingine imefanya nikuje.
Ala, yani uoneshane upendo venye unampenda.
Mm. Eh, eh.
So umeleta mahari ziko ready ama nataka
Ziko ready ndo nataka kumpeleka.
leo.
Kumpelekea.
Leo tunatoka hapo napeleka mahari.
Nataka kumsurprise.
Ala, we. Hey. Yani ushapanga wazee wamefika tayari.
Mm.
Tuko hivyo tukitoka hapo tunapeleka mahari kwa kina demu.
Tunaenda kwangu alafu tuende na wazee wangu, tuende hadi kwao kwa kina dem.
Eh. Ala, hiyo mapenzi ni moto guys. Yaani ametoka all the way from Germany akapanga hadi mahari. Yaani alikuwa amepanga kila kitu iko ready. Na mmefanya kitu gani ule dem? Najua ukiwa uko majuu. Obviously lazima kuna kitu mmeinvest na ule dem. Yeah.
Yeah, hizo pesa nilikuwa nafanya kazi nikipata, sasa nilikuwa namtumia zote. Sawa.
Mnafanya nini? Like mna save ama mnajenga ama mna
Kusave na kujenga.
Ah, mmejenga.
Sasa najenga eh.
Eish.
Sasa wazazi ndio shida ndio sasa wanataka Eh.
Mahari. So kwa hivyo ulikuwa unamtumia do.
Mm.
Eh, hiyo mapenzi. Kwa hivyo yani ukifanya kazi sema kama umepata kama 50K unatuma nyumbani.
Natuma kitu kaa 40.
Unabaki na 10.
Eh.
Yaani hata ukipata 100, 100 unatuma kitu kama 80 unabaki na mbao.
Na, eh.
Ama unatuma 90. Hey.
Si unampenda kabisa?
Nampenda sana. Baya sana.
So uko na surprise gani ingine unataka kumsurprise nayo?
Surprise ni mingi.
So, like unataka yani uniambie tukifika huko tunajua hata mimi nafika huko najua naweza uliza huyu ni nani, mbona unajua tu madem. Mbona amekukujia airport, si unaona?
Sasa ndo itakuwa hard kumwambia lakini hao lazima nimbuy mavitu, unajua?
Eh? Ama utaniambia hapa kwenye hizi mabag na venye hizo bag ni kali.
Si unajua mademu anapenda kudanganywa na vitu.
Hey. Usiniambie umembuyia kuna mavitu
Lazima maua, vitu ziko.
hapa ndani umempanga kila kitu.
Nimempanga kila kitu.
So job imekuwaje huko? Najua obvious kuna like job inakuanga si poa ni poa. Kukoaje? Like umekuwaje huko job?
Job ilikuwa poa lakini unajua sasa, unajua hata nilifanya accident juu ya hiyo job, nilipata accident.
Oh, ulipata accident?
Sasa lakini alafu hiyo shida ingine sijaimwambia.
Oh,
Sasa unaona?
guy. Oh my God. Kwa hivyo like mmekuwa tu mkiongea naye video call, hajaijua kama ushaipata accident.
Hajaijua kama nishaipata accident juu ya hiyo job.
Mwangu wangu. Oh, kwa hivyo like tuseme ni kama ni kudrive ama tu ni
Ni hiyo kudrive.
oh, like tuseme ukiwa mechanic unajua kuna vile unaweza try ushamaliza kutengeneza gari unajaribu accident ikapatikana. Oh my God. So guys aliweza kupata accident na mpoa wake ajui. Sasa hapo tunaenda kumsurprise in
Hiyo itakuwa hard lakini itabidi tu muelezee.
lazima tunajua.
Unajua ningemwambia huko, nikiwa huko angekuwa na stress mingi. Sasa lazima anione.
Yeah, lakini najua ni poa. Ni poa tu aende akuone, ajue what happened, nini ili happen, uweze kumwelezea kinagaubaga. Ndani ndani ndani. Ndio aweze kujua. Mmekuwa mkiongea naye video call sana?
Tumeongea naye video call sana.
Sana kabisa.
Yeah.
Yeah, so today unaenda kumeet the parents.
Wote nione face to face.
Najua hiyo kitu inakuwa inashtua, najua penye uko sasa roho inashtuka shtuka ama. Eh? Na unaonekana uko happy sana leo.
Nashtuka na niko happy juu nimerudi home.
Eh?
Na naenda kuona mpoa.
Aki, naenda kuona mpoa leo. Leo ni lazima nini mzunguke zunguke.
Peleke outing.
Sherehe itendeke. Eish.
Si lazima.
Lakini kusema ukweli unapenda dem na job huko imekuwa nini? Acha like tukitoa accident like nini, si unajuanga kuna ile boss anakuongelesha ama huko tu kuko poa?
Sasa unajua kila kitu kuna advantage na disadvantage.
Eh, yeah.
Sasa unajua lazima tu corruption na boss kiasi.
Yeah. Na wateja.
Wateja, hiyo ndio inakuanga hard. Si unajua saa si kila mteja uko nini?
Alafu najua pia huko si country yako, hauko kwenyu.
Sasa inakuwa hard kwangu.
Yeah. Hauko kwenyu.
Siko kwetu.
Uko kwa wenyewe. Na unafaili ufanye kazi hata kama hutaki, juu unatafuta pesa.
Lazima nifanye. Juu natafuta pesa. Kuna mtu nalisha.
Yeah. Haki. Na uko na mtoi pia. Na mtoi pia anataka kwenda shule. But unajua kama mmedate sasa si like ni let's say mtoi si anafeel hata alikuwa ashaanza kwenda shule. Mtoto si anaanzanga shule na sema kuna wenye wanaanza na 3, 2.5, 4 years. Yeah. Lakini kama mmekuwa mkiongea na hujaishuku mpoa ama nisilete hizo story.
Sasa hiyo story achia.
Je, mshuku?
Hiyo story achia. Nikimshuku nakuwa na stress mingi.
Eh? Ah, ndio kuniambia hizo like 4 years zake zote ukiwa zote majuu. Hujaifikiria kama kuna siku ushaimpigia simu tuseme like ukampigia simu ukashangaa mbona haja receive call.
Ni mtu wa excuse, ni mtu wa excuse. Ni mara mingi, ni mtu wa excuse.
Oh, anakuambia alikuwa wapi?
Ambia, "Oh babe, nilikuwa naoga, singe pick call. Mara nilikuwa meeting," si unaona?
Oh, alikuwa anakupea excuse excuse.
Mtu wa excuse. Lakini sana naelewa, eh?
Na wewe ukiwa huko, na wewe ukiwa huko. Ah,
Mi kuna anajua masaa ya job. Nilikuwa namwambia.
Unajua mdem anaweza kuambia hata ukiwa huko uko na madem, uko na nani.
Ila anajuaje hatuonani online?
Mm?
Ni tu.
Mm.
Kuna video call WhatsApp.
Oh, lakini unajua sasa kuna dem vile anaweza kuja kuambie, unajua si unajua kuna ile okay, mkiwa na trust ni poa, but unajua wewe yuko Kenya, wewe uko Germany, yeye ako Kenya. Si unajua pia wewe ukiwa huko obvious unaonana na madem ama
Lakini sasa mimi namtrust.
na unampenda.
Mimi nampenda, sasa siwezi mcheza.
Huwezi jaribu hiyo kitu ingine. Yeah, bedha hiyo ni poa kama unampenda na kama pia unamtrust. But kama yeye ni mtu wa ma excuse, leo si ataenda kukwambia. Leo ataenda kukwambia babe, hizo mbona amekuwa akikupea hizo excuse zote ama
Itakuja tu, nitamwambia, nitamuuliza tu.
utamuuliza umuulize, mbona bibi nimekuwa nikikupigia simu na niambia mara iko hivi.
Unajua nikimwingia haraka atakasirika, atajam. Sasa nampeleka pole pole.
Oh, ni mtu wa kujam. Hey.
Eh, nitampeleka hivi pole pole. Sasa mimi namjua, najua weak point yake.
Hey. Lakini mmekaa sana.
Ah, bila kumeet.
Mmekaa sana bila kumeet wallahi.
Unaonanga tu kwa
Unajua like kuna watu wengine wanasemanga mimi siwezi kaa hivyo.
sana.
But unajua kama msee anakusaidia haulali njaa, haukosi kitu ya kukula, huyo mtu amekuweka maisha poa, uko sawa, sioni hapo haja ya kukuwa na vitu zingine. Hiyo kitu ingine watu wanasemanga sijui eti mimi niko hivi, hiyo like ni mentality.
Hakuna haja. Ah, hiyo ni mentality yao.
Si ndio?
Ah, hiyo ni mentality.
Ya, lakini pia ukifoka, kwa hivyo umempea hizo pesa, mmejenga, umemwekea biz.
Biz.
Eh.
Ilimtumia do. Mimi sikumwe. Sasa naona nikiwa majuu.
Oh, ulikuwa unamtumia pesa unamwambia hii fanyia hivi, yeye anakuambia nitafanya hivi.
Eh, eh. Sasa mimi chenye najua saa hii anaweza kuwa na biz. Hizo do zote.
Hey.
Eh, hizo za kujenga, hizo saving, hizo hizo yeah, hizo do.
Hey. Kwa hivyo lakini 4 years ni mingi sana, nafeel kuwa amejenga na ako na biz hata.
Eh, hizo 4 years ni mingi.
Eh. So like kwa hivyo mmejenga kinyumba na ukitoka hapa umesema tunapitia home uchukue wazee then twende, lakini kitu kingine unafeel ujue pia mkisha sasa toa mahari mnafeel mwende kwenyu kwa ile nyumba alijenga.
Eh. Si ndio sasa? Eh, hiyo alijenga. Hiyo ndio hiyo sasa hii lazima tuende.
Sasa hiyo unangoja asha kutumia picha.
Eh, ashanitumia.
Eh, nyumba kali sana.
Ushaiona nyumba smart. Smart.
Eh.
Nilipenda hadi.
Eh.
Eh.
Kwa hivyo alikuwa anakuambia najenga nini vitu kama hizo, mafundi anatumanisha, wewe uko unakosanga pesa.
Eh. Hadi saa zingine sikuwa nakosa.
Hey.
Kila mwezi sika kila mwezi lazima do ingeingia tu.
Yaani unamtumia tu pesa.
Eh.
Anakuambia bibi tuna fail mabati imekosekana, but sasa nyumba imeisha ama bado?
Nyumba ishaisha.
Ishaisha.
Nyumba inaingiwa, eh.
Ala. Na vitu za nyumba mkanunua?
Vitu zishaboa kitambo.
Hey.
Kwani nyumba hiyo miaka zote inaweza jengwa na miaka.
Hapana. Sasa najua kuna ile mtu anasema nataka kujenga polepole, lakini kama ulikuwa unamjenga pesa every month ni kitu ina file ishaisha.
Eh. Eh.
Na pia kama ako na busy yake. Si umesema umemfungulia job. Kama pia like ulikuwa unampea pesa funga, kama ameshafunga job pia mnasapotiana hapo kiapo. So guys, tunataka kwenda sasa kwa kina Fidel tuweze kuchukua wazee, tuende kwa kina Dave. So guys, stay tuned and we love you so much.